Jina yangu ni John Mbamba, mimi ni mkurugenzi mkuu wa shirika la MAZIDO International, na MAZIDO International ni shirika ambalo la serikali ambalo linahusika na kusaidia mwananchi wa kawaida kujikimu na mabadiliko ya hali ya hewa. Na hii hapa mnaoona ni demonstration ya teknolojia ya kisasa ya kujaribu kudhibiti ama kukabili mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Hii tunaita climate-smart agriculture, na ni kwamba we can raise vegetables, all array of vegetables. Kama hapo unaona tuko na spinach, tuko na sukuma wiki na tuko na inaitwa managu dunda itaita. Sasa hizi ni mboga ambazo zimepandwa tu, ziko na wiki moja sasa. Kwa hivyo within 3 weeks, 4 weeks mwenye shamba ataanza kukula mboga hizo. Teknolojia hii ambayo tumeita climate-smart agriculture technology ni teknolojia ambayo inapendekeza matumizi ya kidogo sana pale maji. So watu wanaweza kukuza mimea, lakini shida imekuwa ni maji. So tumejaribu kuangalia tuta address hii issue ya water scarcity namna gani and nutrition security. Maana sana sana hapa tunaangalia food and nutrition security. It is a different thing talking about food security and another one altogether talking about nutritional security. Kwa sasa hivi wakulima wengi, especially the rural poor, hawapati mboga za majani kama green vegetables because you have to come to the market to get them. So na wao mali wako hawana hiyo uwezo, hawana hata nauli ya kufika sokoni, wala licha ya nauli hawana hata pesa ya kununua hizo mboga. Kwa hivyo what is happening most, utakuta wanatengeza mboga zingine labda hata ugali peke yake watoto wanakula namna hiyo ama na chumvi. So what we want to do is to have these farmers adapt this technology. Wana small small gardens. Tunasema hata kama hauna ardhi unaweza tumia hata raised gardens like this ones, ama hata upigilie tuseme vitu kwa ukuta ya nyumba na uweze kupatikiza mboga. Kwa hivyo this is what we're trying to do, and already we have entered into discussions with the Rukinga Ranching Company. Tunataka tuanze pilot project hapa Kuguta in Kasigau Pande. Thank you.
Kwa majina naitwa Zipora Mwalala. Nimetokea pande za Kaloleni na nafanya hiki kilimo, na hiki kilimo kimekuwa kisaidizi kikubwa pande ya kwetu. Kama vile mnaona hizi ni mboga za sukuma wiki na spinaches. So zimeweza kuwa zikitusaidia sana, kama siku hizi hatuendi sokoni. Na tena hizi mboga zatumia maji kidogo sana, tunaziweka mara mbili kwa wiki, kwa hivyo hazitumii maji mingi. Eti vile unaweza kusema unazitumia maji mingi. Kwa hivyo tunahimiza wananchi na wanakulima wenzetu kama wataweza kufuatilia hii kilimo alafu waianze, itakuwa very smart. Hawataweza kuendaenda sokoni, hawataweza kuwa na shida za mboga sana.